Why bother looking for somewhere to buy credit and yet you have it right in your hands? Buy airtime for any network through Lipa na M-Pesa, paybill number 193193 and account number is your phone number. Usisumbuke sana na huna cash. Tumia simu yako vizuri.
But mbona hukuniambia ukweli?
Juu najua ungekuja. Ningekwambia ukweli, obvious ungekuja.
Eh, juu nilikwambia ukweli, nilikwambia ukweli nikakwambia mimi sitaki mambo yake na sitaki mambo ya kamera. My court case is still ongoing.
Eh.
Na sifai kuwa na discuss hizi matters kwa nini?
Hata hutaki kuketi kwanza.
Ah ah, siketi hata mimi narudi.
Ah,
Narudi either yeye atoke, mi niingie.
lakini hata hujasikia venye anasema leo ana eh.
Mi nisikie ya nini? Nimesikia ya kutosha, nimesikia ya kutosha. Wewe unafanya nini hapa? How can you umetoka kwa mambo yako, sasa umeanza kwenda kwa my relatives behind my back. Si tumeangana vizuri, mimi sitaki kukuona. Sitaki kukuona huko kwangu, sitaki kukuona kwa biashara zangu. Na ikiwezekana uchange hata route zako. Sasa umeacha hiyo story yote, umeanza sasa kwenda kwa nini? Umeanza kwenda ukitafuta marelative. Unatafuta kwa nini kwa sister yangu? Alafu mnaniita hapa, Gloria, mi sipendi hivi and you know I don't like this. I don't like this at all.
Alisema kuna hataki ndoa yake ivunjike na kuna kitu anataka kukuambia.
Ndoa gani wewe?
Na,
Huyu ameshavunja ndoa yake, ni ndoa ingine gani hataki ivunjike? Already imeshavunjika.
eh.
I really don't like this kabisa, Bella.
Yes. Ungekaa tu usikize kenye anataka kusema.
Unaona, mimi ningekuwa nataka nikiwataka ningekuwa nimewaita. I see now you have started going behind my back.
No, no.
Unaita watu wa kamera huku, unaita huyu na unaketi hapa, you are sitting here discussing my issues.
Ningekuwa naenda behind your back, ungeongea naye kama hujui, lakini nimekuita pia uone tunaongea. Shemeji, uongei leo.
Mimi hapana. Kwanza hata siwezi keti kwa nyumba moja niongee na mtu kama huyu. Mi vitu zenye umenipitisha wewe. Vitu umenipitisha wewe.
Mm. Eh, shemeji, mimi naomba msamaha kwanza.
Na,
Nashumbua. Mimi sio huyu. Mimi ni mume wako.
Ah ah, mara ya mwisho hukunionyesha ati wewe ni mume wangu. The last time tuliachana. Na from there vitu zenye ulikuwa umenipitisha. Si wewe ndio ulianza hata kunichukulia askari ukidhani wewe ndio unajua mambo ya askari sana. Uniibie vitu zangu, usambarishe ndoa yangu, ufanye zile makosa zote umefanya na zile injustice umefanyia Nasra, alafu unaniitia askari ndio ujaribu kuniibia vitu zangu.
My dear, my dear. My dear, mimi sina ubaya. Keti tuongee.
Ah ah.
Mimi sina ubaya. Wewe keti tu.
Kwanza wewe naomba Gloria, naomba utoe huyu mtu nje.
Keti tu tuongee.
Can you mwambie atoke? Hapa si ni kwako, mwambie atoke.
mm,
Kwa sababu mimi siketi hapa kuongea na yeye. Sitaki kuongea na wewe.
Mke wangu, naomba uketi tuongee.
Ah ah. Sitaki hizo maswali unaniita za mke wako.
Tuongee. Keti tuongee.
mm.
Siketi. Siketi, nataka atoke. If I'm to sit here and discuss, I want this man out.
Sasa mnaniweka katikati, mi hata sijui nitasema nini.
Unafaa kusema nini? You should have told me the truth that it is this guy mwenye ndio amekuingisha box, ukuje usikize.
Lakini eh,
He's just throwing a pity party. Anakuja hapa ndio umhurumie. Wakati huo wote, hata wakati wa kwanza nikamuita hapa kwako tu, hapa the same spot, he was seated there. Uliona akitaka kuongea? Unajua vitu zote zenye amenipitisha. Unajua mpaka saa hii sitaki kumuona, sitaki kumsikia.
mm,
Sijui ni nini unasema. Toka, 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 toka.
Ah, fanya hivi, fanya hivi.
Toka, toka.
Nakuomba. Unajua mke wangu, nakwambia keti tuongee.
Toka, toka, toka. Nasema utoke. Tuongee nini?
Unajua sisi wote ni watu wazima, mke wangu.
Ah ah.
Hakuna vile tunaweza.
Tuongee nini? Tangu hiyo time yote mimi sijaona ukiniomba msamaha wote na naomba utoke. Toka kwa nyumba ya sister yangu.
Ndio nakwambia keti tuongee.
la,
Tuongee kuhusu nini? Kwanza tuongee nikiwa nimesimama hapa. Tuongee kuhusu nini wewe? Niongee nini na mkora? Niongee nini na wewe?
Nakwambia uketi tuongee. Wewe ni mke wangu wa halali. Unajua mimi kwanza naomba msamaha, nimekukosea. Kwanza unisamee.
Sikusamee nayo hiyo, sidhani ni kitu naweza fanya.
Mimi sina ubaya mimi leo. Hata sina ubaya hata kidogo, hata kidogo sina. So mi naomba Sumbua, kuja uketi tuongee.
Bella.
Endeleeni tu muongee. Unajua leo amekuja na uchungu.
Ah ah. Huyu mtu sijui ni nini anafanya kwa sister yangu. I thought hata I can avoid him. Sasa tena nikienda kwa marelative wangu ndio huko ndio amejaza. Nikienda kiburi kwanza imeenda wapi yenye ulikuwa nayo?
Mimi sina ubaya na wewe.
Nataka utoke. Unajua amekwambia nini tangu unajua chenye anataka?
Mimi sina.
mm,
Huyu anataka nimemblock everywhere. Juu simtaki.
mm,
Na sitaki kumsikia. Na sitaki hata jina yake ni kama hata sitaki kusikia ikitajwa.
Sasa
Sasa kitu inamfanya akuje hapa, niko sure sana sana anataka tu nimrudie, ama anataka tu afanye hivi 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 nimrudishie ile gari nilichukua.
mm.
nikuulize, wewe unawezaje nifungia gari kwa highway?
Mimi nikiwa naendesha gari langu vizuri, nafikiri ni mafuta yameisha, gari imezimwa. Hai, kidogo kidogo makarau.
Gari yako.
Ati oh, mke wako, mke kai kai.
Sasa juu nashajua hiyo yote ilifanyika, naomba utoke.
Ha? Ha?
Me and you, mimi na wewe tunafaa tu kudiscuss in the presence of a lawyer.
Juzi
Kwanza wewe hufai kuni contact directly. Contact my lawyer, ataniambia. Lawyer yangu akiona nafaa nikuje to discuss.
sumbua, unaenda una block akaunti zangu zote.
I can't discuss. I will not discuss. Ah ah ah.
Hakuna kitu hata moja.
Sifanyi hiyo.
Shemeji.
Unaonaje?
Sifanyi hiyo mimi.
Shemeji.
Mimi kama hiyo ndio umeniita, ongea na mtu wako. Kama hiyo ndio ameniita hapa to discuss account.
Nilikuambia kwanza ukubali. Na ukipanda juu mpande juu wote hamtakubaliana.
Account. Hey. Account.
Uliniambia uko na strategy. Mimi nangojea nione strategy.
Amekuwa hapa for how long?
Namwambia keti tuongee, hataki tu kuongea na mimi.
Alifika hapa saa ngapi?
Amefika tu hapa saa hii, amefika tu saa hii.
Saa hii tu mimi nimefika tu saa hii tu, hata sichaka hata dakika mbili haijapita.
Eh.
So mke wangu, naomba tu ukae, naomba tu ukae.
So ni mambo ya account ndio mambo ya account, mambo ya usinishike, mambo ya account tu ndio umekuja hapa kudiscuss.
Mimi nakuomba tu mke wangu, mke wangu, mke wangu, mke wangu.
Juu kufika nimesikia account, nimesikia gari.
Wewe ni mke wangu halali. Unajua wewe ndio unapenda tu.
Na Nasra?
Unajua watu wasitukosanishe.
Nasra? Nasra ako wapi?
Mimi hata hilo jina sitaki kusikia. Na hilo jina sitaki kusikia kabisa.
Nani?
Hilo jina la Nasra ukitaja tena hapa tutasumbuana na wewe.
Utanifanya.
Eh? Hilo jina sitaki kusikia. Unajua wewe ni vile hujui shemeji. Huyo mwanamke anaitwa Nasra, unajua alifanya nini?
Alifanya nini?
Jaribu kwenda nyumbani uulize alifanya nini.
Sifanyi ni
Panda tu gari, panda gari yako jaza mafuta enda Kisii uulize. Huyo sitaki kusikia kama ni Nasra hapa sasa utakuwaka moto. Nasra, Nasra X.
wacha nikuambie.
Shemeji, shemeji.
Na mimi si unasema ati unataka tuongee, sijui tuongee kuhusu nini? Anything that we can discuss me and you. Lazima unielezee mambo ya Nasra na watoto wake. Mimi kitu nilikuwa nakuona nikakuona nikakuona vile ulikuwa unanifanyia. Ulikuwa unataka uniibie kila kitu. Na tena unifrustrate. Sasa hiyo yote umeona itawezekana. Umeona itawezekana, lakini kaa hivi ukijua hivi, Paul. Kaa ukijua hivi. Huyo Nasra yenye unasema hutaki kusikia, lazima utasikia kuhusu Nasra, lazima watoto wake usikie. Hata kama kwa masikio unasikia zinakutingisha aje. Mambo ya Nasra mwisho wa siku lazima utasikia. Kesi yake siko kwa children department, aliniambia uliitwa huko. Can you go out and sort your things?
Sasa mara mimi sasa nataka kwenda huku, nijaribu kwenda huku sioni vile kunaenda.
Atoke, toka nje, toka nje, toka nje, toka nje, toka nje.
Sasa mara nikikaa kidogo, mara oh kucha kwa watoto, oh kucha uangalie watoto, mara kucha oh.
Toka nje.
Mi yani my dear naenda kwa nyumba yetu ya Kitengela, askari wananiambia nisiwahi ingia huko ndani.
Toka nje. Toka nje. Huko utawahi ingia huko wewe. Huko unaona tule tunoti ulikuwa unatupa huko.
Yaani shemeji, yani maaskari wananiambia huku huingii tafadhali.
Unaandika.
Sio tafadhali, huku huingii kama hakuna mke wako.
Gloria, acha nikuulize. Unaala huyu mtu akuja hapa. Zile notes zote alikuwa anaandika na kurusha huko kwa nyumba yako ya Kitengela, alisema si yeye. But unajua tu hakuna mtu mwingine mwenye anaweza kuwa anaandika notes za ujinga. Anarusha kwa gate zinafika huko.
Huyo.
Zinaandikwa ati nihame ama nitajua.
Huyo hawezi kuwa mimi. Hawa ni wakora, hawa ni wakora.
Lazima ni wewe. Wametumwa na wewe.
Mimi siwezi fanya vitu kama hivyo.
Wakora wenye wametumwa na wewe.
Mimi kila kitu nimefanya nimejaribu kwenda ile nyumba yetu ya Kitengela, unaijua ile tulichenga na huyu mke wangu. Sasa unajua tulienda huko, mimi nafukuzwa kama umbwa, naambiwa huku hufai. Ai, nikaona hapa kuna kubaya. Gari zote,
Shemeji.
akaunti zote. Kwa hivyo leo
Shemeji.
Hii ndio kazi.
mimi nimekuja hapa kumuomba mke wangu msamaha, turudiane.
Shemeji.
Msamaha umeshaniomba na hakuna kurudiana, tunarudiana.
Oh, so umenisamea.
Kuomba umeomba, sijakusamea.
Umenisamea umenisamea.
Kuomba umeomba, sijakusamea.
Haleluya. Haleluya.
Kwanza we toka nje.
Hapana, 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 hapana.
Toka, toka. Na usijaribu.
Isifike hapo, isifike hapo.
Tulieni.
Ah, isifike hapo.
Toka nje, toka nje, toka nje.
Isifike hapo.
Tulieni, tulieni.
Kuja, kuja, nisaidie kutoa mtu.
Hapana, isifike hapo, isifike hapo.
Utafanya nini? Ushanifanyia kila kitu, umeshaniaibisha, umeshanifanya nipatwe na stress.
Sasa,
Isipokuwa ni mimi mwenyewe kufightia my own life. Nifike hapa.
si umeniambia umenisamea?
Nataka utoke. Kwanza sitaki ujinga wako, nataka utoke.
Si umeniambia umenisamea?
Mimi nikusamee, unifanyie hizo vitu zote unanifanyia nikusamee na one word. Who do you think you are?
Shemeji, kwani nimekuja kupigwa tena hapa? Mimi nimekuja na amani hapa.
Nakuuliza, uko na brother zako?
Mimi nimekuja kwa amani.
Uko na brother zako? Uko na brother zako? Uko na brother zako? Si uko nao? Hii Nairobi, Kitengela ama Nairobi and its metropolitan. Si uko na brother zako? Enda kwa brother zako, toka kwa sister yangu. Sitaki kivuli yako na sitaki ghost yako kunifuata kwa nini?
Shemeji, mimi sijakuja hapa kwa ubaya.
Toka nje.
Ah, hapana, wewe usinikute.
Toka nje.
Mimi sijakuja hapa kwa ubaya. Mimi sijakuja hapa kwa ubaya.
Nataka utoke.
Nimekuja tu kukwambia ya kwamba
Ni nini wewe unisaidie kutoa huyu mtu? Ni nini amekupea?
mimi sijakuja hapa kwa ubaya. Shemeji, mimi sijakuja hapa kwa ubaya. Eh?
Nataka utoke.
Yaani hata dunia yote ikiuliza, mimi sijakuja hapa kwa ubaya.
Na umekuja kwa uzuri mgani?
Mimi nimekuja kukuomba.
Omba msamaha mke wangu, nisamehe nilikukosea, na ukumbuke ya kwamba ni shetani.
Sija yani
Ah, yule alikuwa shetani. Mke wangu, ah, mke wangu, ah, yule ni shetani.
unakuja hivi tu kuniambia nikusamee na mdomo mtu. Hebu omba msamaha kwanza nione, nifikirie hata kama naweza kusamee.
Ah, mke wangu. Mke wangu.
Msamehe gani? Msamaha gani hapo unakuja?
Mke wangu.
Unaweza nisaidia maji tafadhali please?
Mke wangu.
Na ukiongea ukae mbali na mimi kabisa. Ni nini unadhani ati ukikuja kunilaba ni kama unaniproposia, ni kama nakuwa na shughuli? Usinishike please.
Tafadhali, tafadhali, tafadhali mke wangu.
Usiniekelee mikono, sitaki mikono yako chafu ukiniwekelea.
Nakuomba msamaha. Nakuomba msamaha mke wangu. Ukweli, nakuomba msamaha. Yule alikuwa ni shetani.
Siwezi kukusamehe.
Yule alikuwa ni shetani, shetani ashindwe. Yule ni shetani tu alikuwa ananisumbua.
Kwanza hebu amka uende ukae na huko mbali na mimi.
Sina ubaya.
Kama uko na kwanza, kama uko na kitu kingine ya kuniambia isipokuwa kushinda msamaha, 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 uniambie. Wewe ndio umeniita hapa.
Mm.
Shemeji.
Mi nimemwambia the main issue hapa hata si gari kuchukuliwa, sijui nyumba kuchukuliwa.
Mimi sitaki mambo yako.
Nimemwambia the main issue hapa ni amuaddress mambo ya Nasra na watoto wake. Yeye hataki kusikia mambo ya Nasra, anaruka huku juu.
Hata si ya Nasra sana. Ya Nasra ni hatuta address. Mimi sitakaa hapa ku address mambo ya Nasra.
Yaani nimeona nimepiga magoti.
Mambo ya Nasra walioana wakiwa ngapi?
Ah.
Mlioana mkiwa wangapi?
Lakini
Sitaki kusikia mambo ya huyu mwanamke hapa yakitajwa.
Mimi nilizaa watoto watano. Nataka address, sio tu address.
Mimi nimekuambia msitaje, kama tuko hapa kuongea mambo ya huyu mwanamke mwingine basi heri nitoke niende.
Mimi niko na watoto wangu. Nizatoka.
Mimi sitaki kusikia mambo ya huyu mwanamke. Nakwambia kile kitu alinifanyia.
Kitu gani?
Kile kitu alinifanyia naweza kumbuka.
Semea hapa, semea hapa. Ni vizuri mmeita
semea
Ah.
Bella na kamera na watu wa Truth K.
Kile kitu yule mama alinifanyia.
Semea hapa tusikie.
sukue open
Yaani siwezi taja hicho kitu.
Alikufanyia nini?
Alinifanyia kitu kibaya.
Kitu gani? Kitu gani alikufanyia?
Mke wangu, usinikumbushe. Usinikumbushe, usinikumbushe kile kitu alinifanyia.
Alikufanyia nini sasa?
Yaani mkitaja hilo jina hivi roho yangu inashtuka. Sitaki hilo jina lisitajwe hapa.
Toka nje basi.
Sitaki hilo jina litajwe hapa.
Mi imagine kitu tu nimekuwa nikisema tangu nikuja hapa, nataka tu atoke.
Huyu mwanamke alinifanyia kitu kibaya. Alinifanyia kitu kibaya, kitu kibaya sana. Sitaki mkitaje na sitaki hata jina lake litajwe. Yaani mnanikumbusha hata naona kama ninatoa machozi. Sitaki mnikumbushe mambo ya huyo mwanamke anaitwa sijui ni Nasra sijui nani.
Aya, hebu na watoto wako?
na watoto wako.
Watoto mko na wangapi?
Nimewaambia mwachane na hiyo maneno, achana na hiyo maneno kabisa, achana na hayo maneno kabisa.
Shemeji, ulikuwa unakuja kusuluhisha, kumbe hata uko ready kusuluhisha.
Maneno magani hayo tunaachana nayo kwanza? Huu mtu ni ule ule, huyu ni mtu ni ule ule, anataka tu kunidanganya.
Mimi nimepiga magoti shemeji kumuomba mke wangu msamaha kwa yale ambayo nimemkosea.
Enda uombee msamaha
Ni magani
Kile kitu
pale kando.
hayo?
nilifanya ni shetani tu, ni shetani tu.
Enda uombee msamaha huko mbali.
Yaani hata dunia inajua tu ni shetani.
Sitaki, enda uombee msamaha na huko.
Kwa hivyo naomba tu mnisamee, naomba tu unisamee.
Unajua
Ni shetani tu, ni shetani, ni shetani tu.
Nikusamee kwa aya, niambie. Sawa. Tuseme hata ningekupa hata nafasi ya kuongea na uniombe msamaha. Juu hii sarakasi unafanya hapa siwezi kuita msamaha. Nikuulize kitu ya kwanza, nikusamee, si ndio? Wakati mtu anaenda pahali kusema asamehewe, anasemanga makosa. Kebu keti chini uniambie nisamee kwa makosa ABC. Unajua unakuanga na kiburi, hujawahi sema makosa yako na hujawahi kubali,
Mke wangu,
Na
unashindeanga tu ukafanywa ukafanywa. Lakini hebu sema hiyo makosa.
jambo la kwanza, jambo la kwanza, naomba msamaha kwa kukosi hizi drama zote na Mungu anisamee.
Sema makosa yako yote, write a composition.
Kitu cha pili, zile certificate nilitoa, title deed zote, mimi ndo nilichukua, ulirudisha.
Hizo nishachukua. Nishachukua.
Nililetewa shida na askari wananigongea milango kwangu usiku, wanataka certificate, niliwapatia ukazipata. Kama ulizipata ni sawa. Magari yote nilichukua. Pesa nilitoa zile tulikuwa tumeweka na wewe account moja, ile joint account. Biashara ingine ile ya nguo, kila kitu nilifanya nilichukua tu. Lakini pesa kidogo kidogo tu ndizo zilipotea, lakini hizo nilikuja nikarudisha, ni vile hujui. Sasa wewe ukagundua ukafunga nini account.
Nimezifunga na zitaka.
Magari
I don't care about hizo accounts saa hii.
yote umefunga.
Lakini mbona shemeji una disappoint hapa mbele ya kila mtu?
Kwa hivyo mimi
Anaongelea tu juu ya pesa.
Imagine, imagine.
naona, sio hivyo, mimi naona unajua pesa tulikuwa tumesave sisi wote pamoja.
Hakuna kitu ingine.
Ndio namuomba msamaha, unisamee kwa sababu haya maneno yalianza tu nikaona oh, wanakuja na mke mwingine wanataka kunipiga kwa nyumba yangu.
Ehe. Na ukaamua uende utoe, ukaona ukiwa mjanja, ukaona anaweza enda atoe peke yake.
Mimi nikaona wote niwaondoke. Mimi nikawaondokea. Hata kama ni wewe wanawake wakuja unajua mimi sio ati waliniweza, mimi ningewapiga, lakini nikaona hakuna haja, ni wanawake tu, wacha nikaenda. Nikahamia ile plot nyingine ya huku Kajiado kwenda huko ndani. So vile nimeona askari wanakuja kwangu, oh, tupatie hii, oh, tupatie hii, oh, hili gari lazima mke wako akue, oh, leta ufunguo, oh, account juzi nimeenda hapo ku withdraw pesa, oh, nikaambiwa zimefungwa na nani? Na mke wangu.
Sasa si enda utoe zako zenye ziko kwa akaunti yako peke yako.
So leo
Hizo ziko hapo mpaka hata zikitaka kuozea hapo zipelekwe kwa nini?
kwa hivyo
Zipelekewe kwa government.
Mara oh, kucha kwa watoto, idara ya watoto hii inaitwa sijui namna gani, kucha kuna kesi kuhusu watoto.
Wacha zipelekwe.
Ah, so mimi nimeona shemeji, nikuje tu leo niombe mke wangu msamaha.
Mimi nimekupeleka kwa idara yote ya watoto? Mwenye amekupeleka kwa idara ya watoto ni Nasra na ako na all right, I support her. Kwanza hata akitaka lawyer wa kupursue hiyo kesi yake ya idara. Guess who will be paying the lawyer?
Mke wangu,
Nitamlipia lawyer akupursue kwa hiyo kesi.
sitaki tuende kwa hiyo njia. Unajua hii dunia si vizuri tuende kwa hiyo njia.
Because kama wewe umekuwa mtu wa ati huyu sasa lazima achukuliwe lawyer, lazima aitwe kwa children's department, lazima aongele, yani askari wakuja hata wamwambie fanya, he cannot do the right thing by himself.
Hatuwezi. Sikiza, sitaki tuende.
Lazima watu wengine including the government and third parties lazima wakuforce.
Unajua mke wangu, sikia, sitaki tuende kwa hiyo njia ya kuleta oh maaskari, oh nini, tunaenda koti, hiyo ni kupoteza mali eh. Shemeji, hiyo ni kupoteza mali. Tuongee tu sisi wawili.
Kuhusu nini?
Eh?
Na usiniambie ni msamaha.
Naomba tu shemeji. Shemeji, naomba tu hata ungeondoka tu kidogo, nimwombe mke wangu msamaha.
Sitaki kusikia mambo ya msamaha.
Mke wangu, ni shetani tu alikuwa ananisumbua.
Usitoke hapo, kaa hapo, sitaki kuongea na huyu mtu.
Naomba tu unisamee. Haya yote nimekufanyia, hizo drama zote, mimi nimenyenyekea kabisa, hata Mungu anajua. Mimi nataka kuwa mtu mzuri, turudiane, tuishi pamoja, tulee mtoto wetu vizuri, na huyo mwanamke mwingine nimeweka X na shemeji uko hapa kama witness. Sitaki kusikia mambo yake.
Hao watoto wengine watalelewa na nani?
Huyo kama mnataka kujua mambo yake, mwende huko kwetu Kisii huko, huko Keroka huko. Muulize alitufanyia nini? Hapa sitawaambia. Lakini mimi na mke wangu turudiane. Nimenyenyekea kabisa. Kama dhambi hata nitatuenda tubatishwe. Hata kama ni pastor tutamuita tuunganishe. Tutaita kila idara ikuje tu, bora tu turudiane na mke wangu. Huyu ndiye mke tu nakumbua, lakini huyu mwingine
Wacha nikuulize Paul, hata ukiomba msamaha, hata umkneel chini, hata utembee na magoti. Wacha nikuulize, una expect mimi mwanamke hapa na akili zangu ama hata sisi hapa ni mwanamke. Bella anakusikia kitu nasema ni mwanamke. Unadhani it's easy for us ati tuseme mimi na wewe tukuje turudiane na tuendelee, alafu mwanamke mwingine pahali anyanyaswe?
Eh.
Enyewe wewe afanye
Mi hata nimesikia akisema mrudiane mlee mtoto. Na hao watoto wengine watalelewa na nani?
watoto wa Nasra watalelewa na nani? Watoto wanasoma na basa. Saa hizi tangu shule zifunguliwe tuko na nini? Mwezi wa kwanza umekaribu kuisha. Watoto bado Nasra anatafutanga basari. Na huyu mtu after all this harakati zote, mbona hujaenda kwa Nasra hata kuona hao watoto? Mbona hujaenda kwake kumtafuta? Imagine after hiyo drama yote Kitengela, after hiyo drama yote huku, after hiyo drama yote kwa ofisi ya J, this guy has never gone. Isipokuwa zile meeting wana meet up na nani? Na Nasra huku nje. Hajaenda. Mimi ndio niongee na wacha nikuambie. Haya.
Mimi hapana.
Utafanya tu vile unataka by the way. Lakini kitu condition yangu kwanza Nasra. Hata kama ni kumuomba msamaha, nataka kuona ukiomba Nasra msamaha.
Sasa niombeaje Nasra aje? Sasa nitaanza aje kumwomba msamaha?
Aya, mambo ni mawili. Umesema Nasra kuna kitu mlifanyana ama alikufanyia ama aliwafanyia na huko kwenu. Either tuketi hivi uombe Nasra msamaha in my presence. Na ukimaliza hiyo yote bado ueleze vile watoto wa Nasra utawatake care na vile wataenda shule. Hiyo yote. Ama utueleze, ueleze Wakenya wote wajue Nasra ni nini alikufanyia ama aliwafanyia Kisii. Ni nini hiyo?
Mimi mambo ya Nasra nimekataa katakata, hatuwezi keti hapa tukiongea mambo ya huyo mwanamke.
Ni nini hiyo alikufanyia?
Mimi hapo hapana, nimekataa.
Ni nini?
Mimi nimekuja hapa na nimewaambia vizuri sana.
Nini alikufanyia?
Mimi na Nasra ni kama maji na mafuta. Hatuwezi rudiana kamwe.
Aya, watoto sitaki mrudiane, tuseme hata mrudiane.
Roho yangu inataka kurudi kwa mke wangu mmoja ambaye ni wewe.
Hauna mke mmoja, tuseme hivyo. Saa hii ni wawili na mimi ni kukudivorce. Next na file for divorce. Na uzuri niko na evidence. Si ulileta kiburi huku kote kwa J. Evidence ukaniachia huku.
Ati hii kitu yote mi naona ni simple. Umesikia conditions.
Mwambie, mwambie.
Kwanza ukubali kuna watoto wako mahali au wenye hutaki kukubali hata utaka kusikia story yao.
Mi siwezi mkubali. Mtu anakataa damu yake.
Ukubali kuna watoto wako mahali na uanze leo warudi shule like tomorrow warudi shule. Lakini
Ukauza hizi masuti zako umevaa hapa makaunta suti za 10,000. Unaweza vaa anavaa counter suit ya 10,000 na ile nyumba yenye watoto wake na familia yake hao Tuseme hata bibi juu amesema hataki bibi, ni sawa, hata divorce.
hiyo ni school fees ya mtoto mmoja.
Lakini na watoto, ile nyumba watoto wake wanakaa, ile condition wanakaa, nyumba hata rent haiwezi kufika 5000.
Mm.
Eh? Rent ya 3000 na bado hawalipii. Isipokuwa ni mimi nimekuja nika clear arrears za nani, za Nasra.
Mm.
Nikamclearia because alikuwa amefika pahali anaweza fukuzwa. Nikasema okay, wacha nimclearie hizo arrears. But bado rent hailipwi. Umevaa manguo expensive kuliko nini, lakini
Mimi nikafungulia huyo mwanamke biashara ya pesa ngapi?
Usinirudishe huko.
Alikula akamaliza zote.
Ni sawa.
Yaani yeye kazi yake tu akiona pesa ni mandazi, chapo, kuku, vitu vizuri, si nini, go.
Ni sawa, ni sawa.
Yeye haezi, unajua yeye ndio unaona. Ndio haezi, unajua ndio nakwambia huyo ndio huyo mwenyewe biashara akachoma.
Usikuje hapa kuongelea mwanamke.
Biashara ikafungwa.
Na watoto school fees, ulipe school fees.
Ha?
Achana na chakula.
Sasa mtu kama huyu ni mtu wa aina gani?
Hata hiyo biashara ingeendelea.
Mtu tu ni wa tumbo tu peke yake. Wanawake wa tumbo mimi msiniongeleshe. Yaani ukiwa na mali yeye ni kukula tu. Anataka kukumaliza.